Good morning, good morning, good afternoon, good evening, everyone. I hope mko salama. Let's continue praying for Dan Gulo and his team, Raf and his team, Senior Dave and his team, Riaga and his team, Chisaka and Brian Becker and Ibra, Director J, tumuombe sana aache kufuatilia maisha ya governor. The reason why I'm here, the reason, if I say the reason, wacha nikuulize kitu hapa. There is something here Jeremy anasema and it's not correct according to my view. Ati the moment watu wakuje hapa kumwagilia Dave chemical kwa macho, nani atawalaumiwa? Ati yeye. Stupid. Mbafu. Jeremy, tangu lini unapiga mwenye anakulipa pesa? We ni security, yes, sijakataa. Tangu lini dunia mzima ushaiona mimi niko na security yangu is there to guide me, then unanipiga hadi unaniongeza na yule jamaa mnafaa upige tena, unanipiga ile ya serious, si ya jokes, ile ya serious, ile ya serious, unapiga Dave ile ya serious hadi uvunje kisu, ubane bane bane kisu, rushe huku, pige director, uchukue kifagio, uchape naye mtu. Do you know the meaning of kuchapa mtu na fagio? Do you want to finish Dave? Huyu jamaa, they know what they are doing here. Let me tell you, this is a deal. It was a well-planned deal between Jeremy Nguku Wangole and Ndolo. I will not leave Champe out. Champe is also there. Can you just Dave, kwanza acha ya live ya usiku. You, that's the first thing I want to tell you. Wachana na live za usiku kabisa. Siku moja utapigwa baya vibaya kabisa. Utapigwa vibaya kabisa because you are not a true man of God. Wewe sio kama Riaga. Dave, utapigwa. Pigwa, utapigwa. Utapigwa my friend. Mimi nakuonea huruma sana. Achana na live za usiku. Jeremy ni devil, just a devil, because a normal human being haezi piga boss yake venye alikupiga. Hata kama kufunga mlango alikuwa naona ni mbaya, si angekwambia tu usifungulie. Let's come to Ndolo. Ndolo knows everything. Do you want to tell me? Do you want to tell? Ndolo anasema hataki makirisirani, sijui hataki kupiga Jeremy kwa studio yako. Ni wangapi amepiga hapo? Hata kwa kato, kama to, ama ofisa wako hapo. Wangapi amepiga? Na wangapi amepambana na yeye? Wangapi ameshikana naye shati kwa shati? Si ameshikana naye na Fred. Fred was the officer and ameshikana na yeye kwa studio yako. Saa hii wameongea huko, wanajifanya huko, mimi nitakuja hapo na nataka unipigie udevu. Mimi sitakuguza, utanichapa tu venye nataka, mimi sitakuguza. Lakini chapa huyo Dave kabisa. Yaani wamejaribu mbinu yote hadi wakaona kuchapa Dave ndio sasa solution. My friend, that Ndolo, can you just go away from that studio? Unasema ulienda kuchukua msho, alafu watu wakakuja wakachukua tena. Wewe ulijua je yako wapi? Ulijua ako wapi? Ulijua aje kama hata kama ulipigiwa? Na kama ulienda kumchukua, kama uko ulikuwa ukweli uko kwa mission ya kumchukua, mbona hukuenda kujipanga? Mbona hukupanga kujipanga kuenda? Ya pili, we were the same person who knows. Wewe ndio ulijua vizuri. Wewe ndio ulijua vizuri mahali watoto wa Tom walikuwa. Na tena wewe ndio umejua vizuri mahali bibi ya Tom ako. Sasa sijui umeshalala na yeye venye ulikuwa unasema.
Ulisema hautapeana watoto wake hadi ulale na bibi yako. Si ulisema? Na kushuku hata umeshalala na yeye huyu mama. Sasa wewe ndio chanzo cha kila kitu na wewe ndio unapea Dave problems after the problem, problem after problem, problem after problem. Unaleta hadi Jeremy anachapa Dave na kifagio, surely. That's very unwanted. Sasa mimi kitu nataka kusema ni hivi. Dave, achana na live za usiku. Dave, Jeremy sio mtu wa kukaa naye kwa studio. Itabidi uache na mambo za live za usiku, itabidi uchange studio, utabidi ukuwe na pastor. Kama umejua unakuja live usiku, hata kama jambo mbaya haitatokea, lakini kuwe na pastor hapo. Be with your personal pastor. Kama hutaki riadha, be with your personal pastor please. And uombe, omba, omba kama unaanza kazi, usiite muda kuombe. Wewe omba mwenyewe. Manake wao wanakuombea online na wako hapo. Pray yourself. Pray yourself. Don't even tell director to pray for you. Pray yourself until ile siku Mungu ataingia kwa roho yako usikie kitu vitu ambayo fans wanakwambia. Huyu jamaa amefanya makosa sana. I'm coming back with more analysis kuhusu huyu Jeremy. Kama Dave mfukuze au la. We must come up with a solution to help Senior Dave. This is now very, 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 very dangerous. Dave amepigwa kama mtoto. Mwenye anakupea 30,000 anakupea. You are beating him like a child. Tungepigana na Ndolo peke yake. Ndolo pia anajifanya hapo ati ajui majui kitu inaendelea na amejua. He knows everything. Tangu lini Ndolo apigwe kama mtoto na ati is not even reacting? Tangu lini? Hiyo ni ndoto ama ilikuwa shadow ya Ndolo ya jamani? Ama hiyo siku haikuwa Ndolo? Jeremy anakupiga hivyo na Jeremy ni mtu ambaye unaweza beba kwa mgongo yako uweke chini hadi rasa itoke yote. Anakupiga hivyo na unaona tu. Alafu unajifanya hapo hutaki kisirani kwa studio ya Senior Dave. Kumbafu wewe Ndolo wewe. Hakuna siku nitakurudia. Anajua saa hii unanyenyekea ili fans wa Dave kuombea kwenda kusasa awaenda kusubscribe huko. That's what you are doing and that's what you need. And you need stupid sympathies. You need people to sympathize with you for no good reason. You know, bana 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 we hiyo ndoto ya asubuhi. Hiyo ni ndoto ya asubuhi saa 2. Usiona mwenye anaota saa 2 ya asubuhi. Hiyo ni ndoto ya saa 2 asubuhi. Kitu kama hiyo hatutakubali. Otherwise, kama una watch him for the first time, continue subscribing. I'm coming more with the analysis. I'm coming with more analysis about this guy called Jeremy.